Ni kutengeneza nafasi.
Bado hazitoshi.
Kushinda ya bado hatutengenezi nafasi za kutosha. Kushinda kwenda kwenye hatua ya pili ya utumiaji wa nafasi. Unajua hatua ya kwanza ni tengeneza nafasi, then ndo tutakuja sasa hatua ya pili ya utumiaji wa nafasi. Timu yetu ya taifa haina wachezaji wengi wabunifu kwenye eneo la mbele. Na hata ukiangalia mchezaji ambaye amecreate chance nyingi hapo ni Mohamed Hussein ambaye kimsingi yeye ni fullback. Hilo ni tatizo ambalo tulikuwepo nalo kwa muda mrefu. Sasa hatakiwi ku deal tena na ili dhaifu. Tunavukaje hapa kwenye hili dhaifu letu, tunaendaje mbele? Nafikiri kwenye huo mchezo tulifanya kile ambacho kilichopo ndani ya uwezo wetu. Hatukutaka kulazimisha kile ambacho hatuna uwezo nacho.
Uwezo nacho.
Tulichokifanya kwanza, msingi wetu bado ni kuwa na wachezaji ambao wanajituma bila ya mpira. Huo ndio msingi wetu unapopatikana. Ukiangalia mfano Faisal ambaye alikuwa kwenye eneo la number 10 amefanya recoverings za kuwin mipira isiyopungua 6 na ni mchezaji ambaye yupo kwenye attacking zone. Angalia Mzize pia bila mpira, na haiji kwa bahati mbaya, inakuja na kuwa na mfumo mzuri pindi ambapo hatuna mpira. Unaiona kabisa pale shape ya 4-4-2 ambayo ipo compact, kila mtu anajituma, hakuna abiria bila ya mpira. Juu Mzize na Faisal, Nado pamoja na Sopu walikuwa wanakuja kwenye line ya Kagoma pamoja na Mudathir, kwa hiyo inakuwa line ya watu wanne, nyuma pia watu wanne. Kuna kipindi Burkina Faso sio kwamba hawana namba 6 mzuri, wanaye namba 6 mzuri. Binafsi yangu nilimpenda pia uwezo wake wa kupiga pasi, lakini tulikuwa tume close line vizuri. Kwa hiyo option pekee ilikuwa ni kupiga mipira mirefu, na akipiga mipira mirefu timu yetu ipo compact. Kwa hiyo sisi ndio ambao tulikuwa tunaiwin hiyo mipira. First ball tulikuwa tuna win, second ball pia tulikuwa tuna win. Credit kwa Kagoma, amewin mipira mingi sana. Kilicho baada ya huo msingi mzuri wa kujilinda, nafikiri kilichotusaidia chengine ni kuwa na wachezaji ambao walikuwa wapo fast, yani speed na nguvu. Mapambano mengi ambayo yalihusisha nguvu na speed, sisi ndo ambao tulikuwa tunashinda. Na hata ukiangalia goli moja limetokana na penalty, ni combination ya Mzize pamoja na Mudathir.
Yeah.
Mzize ni nguvu pamoja na kasi iliwashinda wachezaji wa Burkina Faso, ikatengenezwa foul, ikatokea penalty, tukapata goli. Lakini hata ukiangalia goli la pili, nafikiri watu watataka kutafuta makosa kwa namna ambavyo watatafuta makosa kwenye goli letu la pili, lakini credit kwa wachezaji wetu ambao wamehusika kwenye lile goli. Kila kitu kilifanywa kwa usahihi kwa kiasi kikubwa sana. Overlap na underlapping run ya Mohamed Hussein, sio kwamba alikuwa pembeni, alikimbia ndani. Touch ya Mudathir Yahya hakupaka rangi ule mpira hata kidogo. Through ball nzuri sana kwa Nado. Nado cross yake ilikuwa nzuri. Baada ya Mohamed Hussein kupiga ile pasi kwa Mudathir Yahya hakusimama, aliendelea kukimbia kwenye eneo la nafasi. Kwa hiyo hata ukiangalia magoli yetu kuna namna fulani hivi unayaona, inawezekana yasiyo ambayo yanahusisha ufundi mwingi sana ama yanatengenezwa kwa process sana, lakini tunajua namna gani ambavyo tunaweza tu tukajitengenezea mazingira wenyewe tukafunga magoli. Kwa hiyo bado mimi naamini msingi wetu ulikuwa ni namna gani ambavyo tunafanya bila ya mpira. Alafu huo msingi wa namna gani tunafanya bila mpira ndio ambao ulienda kutusaidia sisi kupata hicho tulichokipata.
Yeah. Kihatim, ni sahihi kusema Taifa Stars walikuwa bora kuliko Burkinabe?
Yeah, ni sahihi na.
Sports Arena.